Jina langu ni Profesa Wariara Mbugua. Mimi ni member wa Association of Former International Civil Servants. Nilifanya kazi na United Nations kwa miaka karibu 20. Halafu I retired.
Siku hii ya wazee inamaanisha nini kwako?
Siku hii ni muhimu sana kwa sababu vile tumeona mambo ikiendelea Nairobi, hapa Kenya, hata Afrika, tunakuwa tunasema mambo ya wale wadogo wakati mwingi sana, na tunasahau wazee wale wamefanya kazi halafu wamemaliza. Sasa tunajua afya yao ni nzuri, wengi afya yao ni nzuri, wako na uwezo wa kufanya kazi na kuendelea sana kufunza wale wadogo mambo ya hapo mbeleni. Kwa hivyo kukumbuka hii siku ni muhimu ili tujue kila mtu atafika hapa, kila mtu atazeeka. Na thimu yetu ya hii symposium tunasema kuzeeka kwa uzuri, yaani wale wazee wapate nafasi ya kuendelea mpaka wao wenyewe wakatakaposema wamechoka.
Unaweza kujali kutueleza una miaka mingapi?
Mimi sasa mwaka ujao niko na 75 years. Leo sasa mimi niko na 74 years. Najisikia mimi kama msichana.
Na unaonekana msichana. Hebu tuambie kwamba siri ya mafanikio ni nini?
Kusema kweli ni kama vile tunaambiwa na madaktari. Lazima wewe mwenyewe uangalie afya yako, ukule vizuri, na kweli ile muhimu kwa wakati mtu anazeeka ni usikae nyumbani ati wewe unajifikiria wewe mzee. Wewe ukijifikiria ni mchanga, na ni kweli wewe utakuwa mchanga. Ya pili, lazima wewe uko na mambo ya kufanya. Usiseme mimi sasa sina kazi, siwezi kusema kufanya chochote. Hata ikiwa ni kulima maua hapo nyumba yako, hapo nje. Ikiwa ni kila wakati wewe unazungumza na wale wadogo kwa familia yako. Kwa sababu kusema kweli tunaona kweli wanapenda advice ya wale wazee. Kwa sababu wamelewa wakati wa television, wakati wa simu, na hawajasikia kweli kuendelea maisha ni vipi. Kwa hivyo sisi wazee lazima tujitoe, tuseme. Na tukiwa na miaka kama hii tunasema ukweli. Hatuwezi hati kusema kila vitu wakati kila chochote wanapenda kusikia. Sisi tunaambia ukweli.
Na ni changamoto zipi zinawakumba wazee wengi? Tunasikia sehemu zingine wazee wanauawa kwa sababu wanaonekana ni wachawi, lakini kwa ujumla unafikiri ni shida gani ambayo inakumba wazee, inawakabili wazee sasa hivi?
Shida zile tumeona kwa na sasa kutoka huko rural areas, ya kwanza ni kuwa wale wadogo hawana kazi, eh? Na wakati mwingine wanaona hawa wazee wamejitafutia kitu kidogo, wako na kaploti, wako na kanyumba, na wao wachanga wanapenda kuchukua hiyo kwa sababu wako na a lot of frustration. Kwa hivyo tunasikia wanaitwa ni wachawi, na hii inaendelea kwa sababu hakuna amri, hakuna sheria inawasaidia. Na hiyo ni muhimu sana na ni mambo tungependa serikali iangalie.